US Monastir wampasua kichwa Nasreddine Nabi. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amefunguka kuwa bado wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi katika mchezo ujao wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya US Monastir ya Tunisia, kuwa ndio wameshikilia hatima yao ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Yanga sasa imefikisha pointi 7 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi D katika michuano hiyo kufuatia kucheza mechi 4 sawa na vinara wa kundi hilo Monastir wenye pointi 10 ambao tayari wametinga hatua ya robo fainali kimahesabu. Akizungumza na gazeti la Champion Ijumaa, kocha Nasreddine Nabi alisema kuwa licha ya ushindi huo muhimu kwao kwenye michuano hiyo dhidi ya Real Bamako, lakini wana kazi kubwa kwa sasa kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi katika mchezo wao ujao dhidi ya Monastir, kwa kuwa ndio unaweza kuwapa nafasi ya kuwa kufuzu hatua ya robo fainali kwenye michuano hiyo. Nikinukuu kocha Nabi alisema kuwa tunachokiangalia kwa sasa ni mchezo wetu ujao, kwa sababu huu tumefanikiwa kumaliza kwa matokeo mazuri ya ushindi mabao 2-0, lakini bado hatujaweza kupata nafasi ya kufuzu kwa sababu tumebakiza mechi 2, japo kuwa mchezo wetu ujao ni dhidi ya Monastir ndio unatoa nafasi yetu ya kwenda hatua inayofuata au tunabaki. Sio kazi rahisi, hasa ukiangalia mchezo wetu uliopita, lakini tunataka kufuzu bila ya pressure. Basi mchezo wetu ujao dhidi ya Monastir unaweza kutupa nafasi hiyo kulingana na wapinzani wetu katika kundi ambalo tumepangwa. Nafasi yetu ni kubwa, hivyo lazima tuhakikishe matokeo mazuri yanapatikana, alisema kocha Nabi. Yanga inatarajiwa kucheza na Monastir Machi 19 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kuelekea DR Congo kuvaana na TP Mazembe Aprili 2 mwaka huu, ambapo mchezo huo utafanyika katika uwanja wa TP Mazembe huko DR Congo, Lubumbashi, mchezo ambao Yanga kama watashindwa kupata matokeo dhidi ya US Monastir basi watakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya huko DR Congo, alisema kocha Nasreddine Nabi.